Ukimjua Yesu ni raha, alafu kajua namna ya kumtumia pia, raha inakuwa bora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha kila mmoja katika ibada yetu ya neno la uzima. Leo nataka nitoe maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unaandika ujumbe wa somo, maelekezo, instruction, maelekezo. Kwa wale ambao tumepita shule, wakati wa mtihani unaletewa karatasi yenye maswali ya mtihani. Cha kwanza kabisa ambacho unaambiwa uzingatie kabla hujafanya mtihani wako au kufungua ukurasa unaofuata, wanakuambia soma maelekezo au instruction. Ni maswali mangapi yako ndani, lakini pia watakiwa kujibu maswali gani, maswali gani ambayo ni compulsory, lakini pia na muda wa kufanya huo mtihani. Ukikatiza tu moja kwa moja na hujasoma instruction, maana yake kitakukuta kitu, kwa sababu kuna maswali ambayo kwenye maelezo au maelekezo umeambiwa ni compulsory, alafu wewe kwa sababu hujasoma wewe hujajaza, au umeambiwa pepa hii ina maswali 50 ila watakiwa ujibu maswali 10 tu, wewe ukajibu maswali yote, umefeli. Kilichokufelisha sio kwa sababu huna akili, ni kuto kusoma maelekezo. Mara nyingi kwa nini tumeshindwa kufanikiwa? Ni kwa sababu hatukusoma maelekezo. Unapoenda kwenye harusi, kwenye ukumbi wa harusi, Master of Ceremony huwa anatoa maelekezo mwanzoni kabisa kabla shughuli haijaanza. Ataanza kusema kwa wale ambao mko ndani ya hii nyumba, mabibi na mabwana, kwa jinsia ya kike, kama ungetaka kutengeneza wigi lako, uweke shedo yako, basi utapita mlango fulani. Utaona kuna kapicha kameandikwa pale, kana umbile la kike. Na kwa baba, ukitaka kuweka mambo yako, tai yako kuweka vizuri na nini na nini, utaingia mlango huu. Sasa Lobwa, umechelewa kuingia kwenye ukumbi wa harusi, alafu tayari instruction imeshatolewa na MC, alafu wewe ukakaa, likakupata tumbo la kukata, alafu hujui pa kwenda. Unaweza kuingia choo cha kike au ukaingia choo cha kiume. Kwa nini? Maelekezo. Na ndiyo maana ukienda kwenye ofisi zote, maeneo yote ya public, kama unaenda maliwatoni utakuta kuna maelekezo. Wameweka kipicha kwenye mlango au kwenye engo ya kuelekea hapo mahali. Kwa hiyo wewe unatakiwa uangalie wewe ni wa jinsia gani na picha hiyo inaelezaje, basi utaingia kwenye picha ambayo inakuhusu wewe. Haya yanaitwa maelekezo. Hebu sema maelekezo. Sema maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna maelekezo kwa ajili ya mwaka 2023. Haleluya. Tunataka tuutendee haki 2023. Lazima tutoboe. Lazima tufanikiwe. Lazima adui zetu wawekwe chini ya miguu yetu. Lazima Mungu ainuke kidedea kupitia watu wake. Kama wewe ni Mfanyakazi kule kazini ukashine. Kama ni mfanyabiashara, basi biashara yako iwe ndio iliyochukua hatamu, na hili jambo linawezekana. Hali kadhalika wewe ni mwanafunzi, uwe kichwa na usiwe mkia kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa lazima usikilize maelekezo. Mwambie mwenzako leo pokea maelekezo. Mwambie leo pokea maelekezo, alafu yafanyie kazi. Haleluya. Ninaomba ufungue kwenye kitabu cha Mwanzo. Ninaomba ufungue kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 49. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 49 kuanzia ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 kuanzia ule mstari wa kwanza. Ninaomba kila mmoja mwenye Biblia yake afungue. Tasoma mstari wa kwanza na wa pili. Naomba kila mmoja afungua Biblia yako sasa. Nataka tusome wote kwa sauti ya umoja. Tutasoma kama mtu mmoja kwa sauti moja. Tusome 2, 3.
Yakobo akawaita wanawe akasema.
Turudie tena, turudie tena. Turudie tena 2, 3.
Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Turudie tena 2, 3. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku zijazo. Turudie tena 2, 3. Yakobo akawaita wanawe akawaambia, kusanyikeni ili niwaambie 2003. Haleluya. Mungu akubariki. Kigelegele hicho kimepenya kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Turudie tena 2, 3. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata 2023. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Yatakayowapata 2003. Januari mosi, tunaanza na mwendo mpya, kasi mpya, nguvu mpya, upako mpya, maarifa mapya. Hatuzuiliwi na yeyote, hatubishiwi na yeyote, tutapenya katikati yao. Haleluya, haleluya. Tumezoea kila mwaka unapoanza Januari unasikia homa. Kwa nini unasikia homa? Watoto wana shule. Kuna watoto watano wanasoma international school, medium, English medium. Angalia pale hamna ada ndogo, lakini milioni 2, milioni 2, milioni 1 na laki 9 na 90, almost milioni 2. Alafu pale wako watatu, wako wanne pale, wako pale nyumbani. Sasa hivi wanakula dona la nyumbani, hawali dona la shule na maharage ambayo unatafuta moja moja, maana yake unajua maharage ya nyumbani mazuri sana, yana dikodiko, ile ya kule mchuzi mwingi, maharage matatu. Kwa hiyo inabidi mkimbizane na maharage ili mambo yakae sawa. Ila wako nyumbani sasa hivi wanasosoa. Binti yangu anasoma boarding. Sasa akirudiki nyumbani wiki likizo, yani anawaambia kabisa, mimi ugali sitaki. Kwa hiyo inabidi ratiba ya ugali ibadilike. Sasa mimi napenda sana ugali, kwa hiyo inabidi sasa yani ni nani sasa hapo sasa itakuwaje? Ratiba ya ugali ina change kabisa. Kwa nini? Ugali kule umeliwa. Ugali kule umeliwa, sio mchezo. Ugali na mandondo.
Sasa na nyumbani tena, jamani, nihurumieni. Kwa hiyo inabidi tumhurumie hurumie kidogo, ingalau ageni nguvu, afu akirudi kule anakutana na dona na maharage yake. Lakini wako pale nyumbani sasa hivi wana enjoy chips chips nini kule, hamna chips hapa, chips chips, ingawa akipita kona hivi chips hii hapa, ingawa anakula kula. Ila mzazi wakati mtoto anafurahia niko likizo, ingawa nakula kula, ingalau nibadilisha diet, ingalau minyoo sasa ingalau inashtukia kwenye tumbo kumetua kitimoto. Wanauliza kulikoni? Jamani, nini taratibu jamani, leo hamna mandondo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua maisha ya bodi ni magumu kidogo, lakini mazuri kwa sababu yanakufundisha maisha na kuweza kuwa na hali katika wakati wote. Daudi Paulo, Mtume Paulo anasema najua kuwa nacho, najua kukosa, najua kuziliwa, najua kupungukiwa. Nimejifunza mambo yote. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kujifunza mambo yote. Hizi shule za bodi mara nyingi ni nzuri sana kwa sababu zinamfanya mtoto ingalau aweze kuwa vizuri. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Januari tutaanza kwa ushindi. Tarehe 1 Januari itakuwa ni siku, wao wanasema New Year, sitakuwa ni Champion Day. Haleluya. Hebu sema Champion Day. Yaani maana yake siku ya washindi. Haleluya. Yaani maana yake walioshinda 2022 wametinga 2023. Haleluya. Alafu wameshinda kweli kweli na wako vizuri, ukiwagusa unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tarehe 1 itakuwa ni siku ya Jumapili. Itakuwa ni siku ya Jumapili. Tunaibatiza jina, tunaita Champion Day, siku ya washindi. Utakuwa mshindi. Jina la kitu ni kitu chenyewe. Tuko sawa sawa? Unapoanza na ushindi unamaliza na ushindi. Haleluya. Kwa hiyo tunataka tupate maelekezo. Turudie tena kusoma mstari wetu, mstari wa kwanza na wa pili, 2, 3. Turudie kwa sauti ambayo imeamka, sio ya kulala. 2, 3. Mstari wa pili, 2, 3. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, sikilizeni Israeli baba yenu. Mwambie mwenzako msikilize Bwana. Anataka kusema na wewe kwa habari ya mwaka 2023. Mwaka 2023 utakuwa ni mwaka wa kula unono wa nchi. Wakati asubuhi mtumishi wa Mungu Martha anaomba hapa, akaongea neno nikashtuka. Akasema kwamba sisi tumekuwa wa kwanza, sisi tulikuwa ni mzaituni mwitu, lakini tukapandikizwa kinyume cha asili katika mzaituni asilia, alafu tukanyonya unono. Nikasema Mungu amenipa kibali. Aha. Sasa 2023 andaa kila kitu chako kikae vizuri, kwa sababu tunakwenda kunyonya unono, maana yake kula unono wa nchi. Sasa unono wa nchi unaliwaje? Unono wa nchi huo unaliwa kwa kuyanyoosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikusomee maandiko mawili. Nikusomee maandiko mawili. Zaburi 65 mstari ule wa 11. Kitabu cha Zaburi 65 mstari wa 11.
Ninaomba kila mmoja ufungue Biblia yako hapo. Ninaomba kila mmoja fungua Biblia yako hapo. Nataka tusome huo mstari wa 11. Naomba kila mmoja fungua Biblia yako kutokea hapo. Kama umefika hapo useme amen. Tusome mstari wa 11, 2, 3.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako.
Turudie tena 2, 3.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako.
Turudie tena 2, 3.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako.
Sema umeuvika mwaka taji ya wema wako.
Umeuvika mwaka
Neno wema maana yake uzuri wako. Yaani mwaka 2023 Mungu ameuvika taji ya wema wake. Sasa taji huwa havikwi mtu ambaye hajashinda. Ukiona mtu amevikwa taji maana yake ameshinda. Maana yake 2023 ni mwaka wa ushindi. Kama hujashinda basi 2023 unakwenda kushinda. Nasema unakwenda kushinda. Nasema unakwenda kushinda. Na wale wote waliokufuatilia toka huko nyuma wanakwenda kushindwa. Narudia tena, na wale wote waliokufuatilia toka Januari 2010, Januari 2011, Januari 2020, 21, 22, nasema wanakwenda kushindwa, kushindwa, kushindwa. Na utawaona wameshindwa. Wanaokufuatilia utawaona wameshindwa. Waliokuwa wanafuatilia kazi yako ili ufukuzwe kazi, utawaona wameshindwa. Waliokuwa wanafuatilia maisha yako ya kila siku, utawaona wameshindwa. Utawaona kwa macho na matangazo ya maredio na televisheni na magazeti na Twitter na Instagram na Facebook na vyote unaovijua wewe, wanatangaza habari za kushindwa kwao. Mtu mmoja aseme amen. Mchungaji, sikuelewa. Utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulipambana sana miaka iliyopita. Haleluya. Ulipambana sana miaka iliyopita. Miaka ya nyuma ilikuwa ni ya kupambana, lakini kuanzia mwaka 2023, mwaka 2024, mwaka 2025, mwaka 2026 na 27, 28, 20, 30, nasema hivi utakuwa ni mwaka wa kushinda, na wale wote ambao walikuwa wanafanya vita juu yako utawatafuta, utawaona tena, maana wametahayarika, wamekuwa si kitu, wameangamia. Nami natangaza kwenye ulimwengu wa rohoni, adui zangu wameshindwa, adui zangu wamekuwa si kitu, adui zangu wameparanganyika, wameuana wenyewe, wamepigana wenyewe, wamesingiziana wenyewe, wameharibiana wenyewe, lakini mimi nastawi, mimi natanuka na naelekea kule ambako Bwana amependa nifike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema Daudi, umeuvika mwaka taji la wema wako. Maana yake huu mwaka umevikwa taji. Maana yake mwaka 2023 ni mwaka wa kuvikwa taji. Maana yake ni mwaka wa ushindi. Sasa aliyeshinda huwa anapata tunzo, na aliyepata tunzo huwa anaanza kula vinono vya nchi. Haleluya. Wakati Daudi anahenyeka akiwa na kondoo wachache wa baba yake, Na wakati amepitia misukosuko katika utawala aliyokuwa nao Sauli, mara kwenye mapango, mara pango la Abrahamu, mara mkuki umetupwa amekwepa, mara sijui imekuwaje. Ikafika wakati mwaka ambao Mungu alikuwa amekusudia, akamwambia kwa mwaka huu sasa na kuvika taji la kifalme na lazima uanze kutawala. Na ndipo maisha ya Daudi yakaanza kubadilika takia pale. Mimi nasema 2023 kuna maisha ya watu yanakwenda kubadilikia pale, kuna ndoa za watu zinakwenda kubadilikia pale, kuna biashara za watu zinakwenda kubadilikia pale, kuna masomo ya watu yanakwenda kubadilikia pale, kuna huduma za watu zinakwenda kubadilikia pale. Mtu mmoja ndani ya nyumba hii asimame aseme iwe kwa jina la Yesu. Haleluya! Mwaka ule maandiko yanasema Daudi akiwa katika roho akauona mwaka uliovikwa taji ya wema wa Bwana, maana yake uzuri wa Bwana, maana yake ni mwaka uliovikwa uzuri wa Bwana. Na ndipo Daudi akapenya, ndipo Daudi akatokeza, ndipo Daudi akakiendea kiti cha ufalme, na ndipo Daudi akaujenga mji unaitwa mji wa Daudi. Nasema 2023 utajenga biashara ya kwako, utakuwa na kampuni ya kwako, utakuwa na maisha ya kwako, utakuwa na nyumba ya kwako, utakuwa na gari la kwako. Nasema utakuwa na watoto wa kwako, utakuwa na mume wa kwako, utakuwa na mke wa kwako, utakuwa na shamba la kwako, utakuwa na usafiri wa kwako, utakuwa na watu wa kwako. Tulishare vya kutosha mpaka raha, nasikia raha moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni, moyoni nimempata Yesu moyoni. Haya maneno nayokuambia ni maneno ya kinabii. 2023 kila mtu atakuwa na kile ambacho hajawahi kuwa nacho kule nyuma. Wasio na kazi mlioko hapa 2023 unakwenda kupata kazi. Unaipataje kazi? Kuna mtu yupo kwenye position lakini amekaa kimagumashi kwenye hiyo position. Maana yake ameenda kupiga ndumba na akafanya sarakasi zake, alafu amekaa kwenye ile kazi. Lakini usema ukweli kwa hakika na ukweli wa Mungu kabisa, ile kazi ilikuwa ni ya kwako wewe, lakini kuna mtu amechukua kazi yako. 2023, mwaka uliovikwa taji ya wema wa Bwana, unakwenda kupata kazi ya kwako. Daudi alipata ufalme wa kwake, Daudi alipata cheo cha kwake, Daudi alipata mamlaka ya kwake, Daudi alipata cha kwake. Nasema unakwenda kupata cha kwako 2023, wanaume na wanawake, wazee na watoto, mnakwenda kupata vyenu, kiwanja chako, nyumba ya kwako, gari la kwako, biashara ya kwako, ajira ya kwako. Hauajiriwi tena, unaanza kuajiri. Maana yake wewe umeajiriwa, imetosha sasa. Kuna watu wamekuajiri, wametumia nguvu zako, umewaingizia mamilioni na mamilioni, alafu wewe umekula kama sisimizi, na ni mwaminifu kazini, hujakosa siku moja, na unawahi. Ukipata shida wewe ukamfuata bosi ukamwambia bosi, nimepata shida, naomba ingalau tena, sio naambia akupe, naomba nikopeshe, nitairudisha mwisho wa mwezi. Hakupi. Na wakati unafanya kazi kwake hakuamini. Mungu akakupe Cha kwako. Wakati wa kumtumikia Labani umekwisha. Mwambie mwenzako umekwisha. Labda kama unataka wewe kumtumikia Labani baki. Mimi sibaki. Nimekusanya vilago vyangu. Kama ni jamvi basi limekuja. Kama ni hema basi imefunguliwa. Maana yake hema iliyokuwa imetandwa mbugani ishafunguliwa. Sio wakati wa hema tena, ni wakati wa kula unono wa nchi, ni wakati wa kufyonza unono wa mbinguni, ili maisha yako yaanze kuwa sasa maisha halisi Mungu aliyokusudia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ebu tusome tena. Mimi mpaka nasikia raha. Yaani mpaka hapo tayari nimeshamaliza kila kitu. Kwa sababu naanza kuona vitu vinaanza kujipanga vyenyewe. Naanza kuona yani namuona trafiki wa kiroho anaanza kupanga. Wewe kaa hapa, wewe kaa hapa. Wewe nenda pale, wewe nenda hapa. Kuna mtu atakiwa apite. Yani wewe uliwekwa nyuma, alafu kuna watu wamekutangulia mbele, lakini wamekutangulia kimakosa. Kuna trafiki anaanza kupangua gari zile ambazo zimekuzuia mahala ulipopaki, unaanza kutoka nyuma. Ulikuwa nyuma wewe sana, na kuna mtu amekupeleka nyuma sana, kuna mchawi amekupeleka nyuma sana. Nasema kuna trafiki amesimama, haongei na mtu, ana uso mkali, anaanza kupangua gari moja baada ya jingine ili wewe la kwako litoke, maana zamu yako ya kutoka. Nasema zamu yako ya kutoka, zamu yako ya kutoka hiyo. Najua hapo unajiuliza kuna vitu vimepangana. Vimepangana, unajiuliza mimi nitatoboa lini maisha haya? Ukiangalia huoni picha, huoni chochote. Hapo ulipo hata kodi ya nyumba inasumbua. Hapo ulipo yani maisha yamekuwa choka mbaya, elimu huna. Yani unajiuliza nitatoboa, nitafika kweli? Bali nitafika kweli? Unasema lazima tufike pale. Mchungaji mimi sikuelewi. Nakwambia hivi utafika. Kwa nini utafika? Kuna trafiki amesimama kwenye ulimwengu wa roho, ana uso mkali, hazungumzi na mtu, haongei na mtu, anapangua magari. Wewe ondoa la kwako, anauliza, hawezi kuuliza swali, anaondoa gari la kwake. Unaona wewe unaanza sasa, alafu utaona ukipita ile njia watu wote wanasimama, wanashika tama, wanasema aisee, aisee, imekuwa, aisee, imehappen, aisee, aisee. Wataanza kusema tu aisee. Wewe unapasua mbuga, wakiendelea kusema aisee, wewe usiwasikilize. Ukiendelea kusikia sauti za makofi, wewe usiwasikilize, maana umechelewa. Saa yako ilishapita muda mrefu. Kuna mahala unaelekea, kuna mahala unakwenda, na lazima uwe wa kwanza, maana wewe ndiye Mungu alikuchagua uwe kiongozi wa wote, uongoze wengine, uongoze wengine njia, uonyeshe pa kupita, lakini umewekwa nyuma sana. Mungu anakwenda kufanya maajabu. Mungu anakwenda kufanya maajabu. Yesu anakwenda kufanya maajabu. Anakwenda kufanya maajabu katika ukoo, kwenye familia, kwenye taifa lako. Yule aliye gerezani akaanza kupasua. Haleluya. Yusufu yupo gerezani, amefungwa kifungo cha maisha, hajui atatoka lini. Of course hana hata watu wa kutoka, kwa sababu gereza lilofungwa ni gereza wanaofungwa wafungwa wa ufalme wa mfalme, na wamefungwa maisha. Yani anafia hata nguo haziendi, mwili unazikiwa kule kule, biashara inaishia hapo. Lakini Mungu akasababisha jambo. Mwaka ule Biblia inasema baada ya miaka miwili. Soma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 41. Baada ya miaka miwili Farao akaota ndoto. Kuna ndoto mkuu wa utawala akaanza kuiota. Hii ndoto alipoiota ameona ng'ombe saba wanene na ng'ombe saba wembamba. Alafu alipoamka kwenye ndoto, tafasiri ya ndoto haijui. Akawaita waganga, akawaita Wanajimu, akaitwa wasoma nyota wamtafasirie ndoto. Lakini 2023 waganga hawatatafasiri ndoto tena. Nasema madamuashi hawatafasiri ndoto tena. Yule aliyetegemea apate cheo kwenda kwa mganga wa kienyeji, nasema hakuna majibu tena. Yule anayetaka cheo kiongezeke kwa sababu akachinje kondoo, nasema haisomeki tena, kwa sababu ni mwaka Danieli, ni mwaka Yusufu anatakiwa atoke gerezani. Ni mwaka, yani Mungu akitaka kufanya jambo lake, yani mwaka Yusufu anatakiwa atoke gerezani. Yusufu hana habari. Ni kama wewe unaongea hapa, wewe huna habari yoyote. Ni kama unanishangaa hivi, ni kama hunielewi hivi, ni kama unasema leo mchungaji Adriano ni maombi ya siku 7. Nilisema maombi ya siku 7 na kueleza kama ambavyo hata Yusufu akiwa gerezani hajui kinachoendelea. Yuko ndani ya kaputula yake ya kigereza, yuko ndani ya koti lake la gerezani, alafu yeye ni nyapala, anasimamia wafungwa wenzake. Mungu anawaambia saa ya kuwasimamia wafungwa wenzako imekwisha. Anasema saa ya kula mboga za uchungu imekwisha. Anasema saa ya kukaa kwa nyumba ya kupanga imekwisha. Anasema saa ya kutembea kwa miguu imekwisha. Anasema saa ya kuombaomba imekwisha. Anasema saa ya kudharaulika imekwisha. Rabo shataha imekwisha. Mwambie wako imekwisha. Mwambie imekwisha. Saa ya kulia imekwisha. Saa ya kubezwa imekwisha. Saa ya kuonekana si kitu imekwisha. Saa ya kuonekana ni msumbufu sana imekwisha. Nasema hutawasumbua tena, hutawasumbua tena. Wewe ndio watakaoanza kukusumbua, kwa sababu miguu yao itakuwa haiishi kuja kutafuta chakula. Watakuwa wanakuja kwa sababu kwao hakuna chakula, kwao kuna chakula. Watakuwa njaa imewapiga vibaya mno, wataacha wala kufuata. Afu mbaya zaidi, wanakukuta mzee mzima, wewe ndio unagaa chakula, utaanza kuwagawia chakula. Kwao kuna shida, kwako hakuna shida, kwao kuna msiba, kwako hakuna msiba, kwao kuna mateso, kwako kuna raha. Nasema Mungu anakwenda kuchange direction, anakwenda kubadilisha mtazamo, anakwenda kubadilisha mwelekeo. Haleluya, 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 haleluya. Yusufu yuko gerezani kwenye kaptula, anaendelea na majukumu, anatumikia kifungo. Wakati huo, wakati anatumikia kifungo, wakina Zebedayo, wakina Yuda wanasosola, anasema okay, ni zamu yenu ya kula, ni zamu yenu ya kucheza ngoma, ni zamu yenu ya kupiga chess, ni zamu yenu. Lakini na mimi Mungu hawezi kuniacha, zamu yangu inafika. 23 ni zamu ya watu wanaomcha Bwana, wanaolicha jina la Bwana, walio tayari kufuata maelekezo ambayo Mungu anayatoa ili wafikie kile kiwango. Na mwingine sio ni wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amekuchagua wewe kwenye ndugu zako. Maandiko yasema Daudi alichaguliwa na Bwana kwa ndugu zake, akachaguliwa kutoka kwenye kuchunga kondoo akawa mfalme. Nasema Mungu anabadilisha kibao kutoka gerezani kuwa waziri mkuu, kutoka kuchunga kondoo kuwa kwa mfalme. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Yusufu akiwa amekaa pale asikia mlango kong kong kong. Yusufu akakaa, akapita askari gereza, akasema wewe. Sasa wamekaa wengi, ni kama hapa kwa mfano nimekuliko hapa, afu nikanyosha mkono nikasema wewe, kila mmoja atamwangalia mwenzake, si ndio? Na hata yeye Yusufu akamwangalia mwenzake, lakini baadaye ikasisitizwa, wewe, huyu wewe, yule wewe. Sasa akisema wewe, usiseme hivi, unajua nimeokoka juzi, unajua ni mtoto mdogo mimi bado.
Unajua sijui kusoma wala kuandika. Unajua bado sijakuwa machuani. Wewe nyanyuka. Yusufu akashangaa na ambiwa, Yusufu wewe. Inawezekana alikuwa na jina la gerezani, hatujui. Kwa sababu huwa watu wabadilisha majina. Wakina Danieli walibadilishwa majina. Akasimama. Akasema, Mungu wangu, nini kimetokea? Kwa sababu ukiitwa, na huwa wanaitwaga wengi. Miaka miwili nyuma walikuwepo mnyweshaji na mwokaji. Siku yao ya kuitwa na mfalme ikafika. Walipoitwa walienda mahala pa kunyongewa. Kwa hiyo uwe na uhakika Yusufu ana kumbukumbu kwamba huwa wakiitwagwa humu wameshatoka toka mmoja mmoja, huwa wanapelekwa mahala pa kunyongewa. Na ukipelekwa kwa kunyongewa, sasa ole wako kamba inayonyongea ni mpya. Sasa ukumbuke wale wawili walioenda kunyongwa, wa kwanza alikuwa mnyweshaji, aliponyongwa kamba ikakatika. Na kamba ikakatika, maana yake huruhusiwi kunyongwa tena, umesamehewa, unarudi kwenye kazi. Sasa baada ya kuwa yule mnyweshaji kamba ya kunyongea imekatika, ikatundikwa kamba mpya, ndio anaizindua mnyweshaji, mwokaji. Mwokaji ndio akaizindua. Sasa hiyo kamba ina miaka miwili. Daniel anajiuliza, na Yusufu anajiuliza, sasa ile miaka miwili ile, mbona kama waliopita pita hapa ndani ya miaka miwili waliopita ni kama watu watano tu. Maana yake bado kamba iko heavy duty. Akasema sasa mawazo anawaza. Lakini cha ajabu, na hakuambiwa chochote. Cha ajabu anaona amepandishwa kwenye karandinga. Halafu habari ya kwanza anapelekwa saluni. Anauliza saluni, ananyolewa nywele. Kidogo akaanza kuwaza hii ni aina yake, lakini hawamwambii chochote. Cha pili wakampeleka bafuni akaoga. Sema ni ajabu. Cha tatu wakampeleka wapi? Mnaitaka wapi? Mtu akienda kununua nguo kunaitwa wapi? Lugha ya kibiashara au ya mjini. Shopping. Akapelekwa shopping. Akamwambia chagua hiyo suti yake. Akachukua suti akaenda kacheki, akatoka akamwambia vipi unaona? Wako fiti. Chukua na kiatu hicho. Akatinga na kiatu. Chukua na saa hii. Akaweka na saa yake mkononi. Chukua na tai ya ufunga, akaweka na tai yake. Akamwambia tena. Anasema mfungo wa leo kuna tofauti. Alafu akashangaa safari inaelekea sio kunyongea, inaelekea Ikulu. Maana yake linatimia neno, Mungu atakutoa mavumbini, atakuketisha na wafalme. Lakini kabla hujaketi na wafalme, lazima upitishwe saluni, lazima upitishwe shopping. Haleluya. Kwa hiyo kuna wale wengine kabla hujafikia pale, kuna vitu utaanza kuviona, utaanza kuona saluni na kuhusu, shopping na kuhusu, alafu baadaye msafara wa kuelekea Ikulu sasa. Yaani maana kuelekea mahala pako, kwenye kazi yako, kwenye kibarua chako, mahala Mungu ambapo alikuwa amekukusudia. Yusufu huyo katika Ikulu. Namna alivyovaa tu kwanza, alipita kwa walinzi wa mfalme pale, wakapiga kachanko, wakabana miguu, mzee mzima akapita. Nikuulize swali, si ulimuona Majaliwa yule inayosemekana kwamba alifanyaje? Ameokoa wapi? Ameokoa watu wa ndege ile, si ndio? Alivyoingia bungeni alipigiwa makofi na kupigiwa makofi? Si wabunge? Wewe unafikiri mchipiko wangu makofi na mbunge afikiri jambo ndio jepesi? Jaribu kama utapigiwa. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna Kuna neno la rais. Rais amesema hivi, Majaliwa huyu kwa sababu ni shujaa, ameonyesha ushujaa, apewe nafasi ya kwenda mafunzo ya jeshi la uokoaji. Tayari kuna neno la kifalme liko juu yake, na ndio maana Mungu amesema 2023 aachilie neno lake kwenye kinywa chako. Ukiwa na neno lake yeyote akikuona anapiga saluti, kwa sababu unalo neno la mfalme. Hata kama Majaliwa tu, kuna neno la Samia, namna anapotembea Ikulu anaingia mzee mzima, amebadilika kabisa. Hapo anavaa vile amevaa suti. Sasa mvuvi yule, unajua maana maisha ya wavuvi yule, lakini akatinga suti nini na nini na kiatu pale na saa, inawezekana simu mpya akanunuliwa, na akapanda ndege. Inawezekana aliyekupanda ndege maisha yake yote, akapanda ndege, hajawahi kuingia bunge. Mimi namshukuru Mungu nishawahi kuingia kwenye jengo la bunge kwa kweli. Lakini nini kilichofanya niingie sitaki kuambia, lakini nishaingia pale na tukaona pale na wageni wana nini wa fulani fulani nini na nini, hebu wasimame, wapiga makofi ka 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 ka. Na inshallah ndio kuingia pale mjengoni. Muulize mwenzako uliingia? Mwambie 2023 utaingia zaidi ya mjengoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona neno la Rais Samia ilikuwa juu ya nani? Ya Majaliwa. Ona ameingia mpaka bungeni. BBC zinamhoji. Wewe ushakuhojiwa na BBC? TBC yenyewe uliohojiwa. TBC yenyewe uliohojiwa. Wewe mkulima kule shamba anakufuata siku gani wa kuhojiwa? Lakini BBC ni shirika la kimataifa la habari likamhoji. Nini neno la nani? La rais. Mungu akiweka neno utahojiwa na vingapi? Ndio. Lazima ung'ae 2023. Na hiyo kuonyesha tu namna ambavyo raha ipo hata kabla hujaifikia, na kuonyesha kule utakapofika, ili ukifika usiwe mshamba, usiwe kumangamanga, he, usiwe kushtuka, he, hili nalo, he, useme hivi, ni yale ambayo nimeambiwa tarehe 4 Disemba. Kumbe ndio iko hivi. Sasa yanaweza kutokea zaidi ya haya ninayoongea. Yanatokea mpaka unalia tu machozi, unajua kwa kuongea uweze, yani jamani, jamani, nini tu jamani, unakaa mpaka na chini kabisa. Usikae chini. Maana saa yako ya kutoka gerezani na kwenda ikulu imewadia. Kwa hiyo Yusufu akaingia, akapigiwa sauti kan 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 kwa chama, akaingia kwa mfalme. Sasa ukumbuke kuna biashara iko pale ya kutafasiri ndoto. Alipotafasiri ndoto akaiweza. Biblia inasema hivi, baada ya kuwa ametafasiri ndoto na ameiweza, maandiko yanasema waziri mkuu wa kipindi kile akaachia ngazi. Haleluya. Manake nini? Amekaa kwenye kiti ambacho kilikuwa si chake kwa wakati ule. Wakati ule kabla hajaja pale ilikuwa lazima akae, lakini wakati uliofika wa Yusufu, kuna watu wakaanza kuachia ngazi. Kuna watu wataanza kuachia ngazi wakati wako ukifika. Wakati wa Esther ulipofika, Vashti aliachia ngazi. Nasema wakati wako ukifika, kuna watu wataachia ngazi, kuna watu watakupisha kiti, kuna watu watakupisha njia, kuna watu watapisha. Hebu sema pisha. King'ola kitaanza. Saa ya Esther. Ukisoma kwenye kitabu cha Esther sura ya 2, ukimsoma Esther ujue kuna Vashti. Ahasuero alikuwa na mkewe mrembo sana, mzuri sana, anaitwa Vashti. Halafu cha ajabu huwa Mungu si inakuwaje? Mimi huwa kuna wakati huwa najiuliza, sometimes Mungu anaweza kufanya mambo, ndio maana unatenda mambo makubwa, mambo ya ajabu, anatenda mambo ya ajabu sometimes.
Jaribu kuwaza Vashti, mrembo wa Ahasuero, siku moja sijui amepandwa na mapepo gani, hatujui, anaitwa kwenye dhifa ya kitaifa, amekaa Ahasuero pale na ameita wasaidizi wake wa majimbo mbalimbali wako pale, na ilikuwa ndio siku ambayo sasa Ahasuero anataka kuwaonyesha wanaume wenzake ana kifaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wanaume ni wachache wa hivyo. Wanaume walio wengi huwa ukimwona anaenda sehemu anatembea, ukimwona mwanaume afu kuna mwanamke mwingine na hatua nyingine mbele, ujue ni mkewe. Yeye yuko mbele, mkewe yuko kule nyuma, ataibiwa. Ni wachache ambao utamkuta basi kati ya wanaume 10 ukikuta mwanaume amemshika mwanamke anatembea naye au yuko Bennett, sio mkewe. Toa macho tu. Wewe fanya research. Fanya research. Yaani ameshikana mkono hivi, sio mkewe. Aidha best wake, mfanyakazi mwenzake. Sasa usielewe vibaya. Unaelewa eh? Usielewe vibaya eti mimi siongelee huko unakowaza wewe. Anaweza kuwa ni mfanyakazi mwenzake. Unaona wanatoka wote wanakwenda dina. Hajawahi kutoka na mkewe kwenda dina wala kwenda lunch. Wamama mliolewa hapa mpo? Wenzi wenu wao wanawapelekaga dina, wanapeleka lunch. Hamna, mume wangu yuko busy sana, anachapa kazi. Sio anachapa kazi. Kuna siku moja moja lazima akushike mkono angalau akwambia, sikiliza, twende kama ukabadilishe diet. Baada ya kupika pika ukaungua na moto hapo wa gesi, twende kwanza ukakule vilivyopikwa na wenzako. Mpeleke angalau, sio kila siku unalalamika tu, chakula gani? Mpeleke naye siku moja unachotaka ule. Siku na mahali unapokulaga. Unajua wanaume huwa hawalagi hovyo. Wanaume ukimwona yuko mahali kuna mahali anakwenda sana, unajua yani amemwelewa mpishi. Mmoja wapo ni mimi. Mimi wala vipi kula kula ovyo wasilaki. Ila ukinifuma mahali unaona kila mahali niko pale, ujue nimeelewa. Ndio wanaume wote tuko hivyo. Hata mzee Domi. Si ni kweli? Au unamtosa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine siwezi kuwatolea mfano kwa sababu utanipiga upepo wa kusi hapo, alafu nitapotelea mbali. Wanamtolea mzee Domi kwa sababu tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwaona hivyo, wewe utamkuta hivyo. Sasa unamwona anaingia Vashti. Vashti anaambiwa na Ahasuero, unatuma ujumbe, njoo, nataka niwaonyeshe vidume wenzangu uzuri wako. Soma maandiko utaona inapoelezea. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza ndio inakuwa tamu zaidi. Yaani akaonyeshe kifaa kicho kipo nyumbani. Sasa siku hiyo sasa mapepo ya Vashti, Mungu wangu, yamepanda yako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hakuna kitu kinachouma au kinachokwaza au kinachoumiza wanaume walio wengi. Na hiki ndio kinacho niwape siri wanawake. Mimi kwa sababu ni mwanaume, niwape siri. Hata nyinyi ambaye hamjaolewa, ili mtakapoolewa muweze kujua. Wanawake tegeni masikio. Useme amen. Amen. Nikupe siri ya wanaume. Mwanaume yuko hivi. Mwanaume anaweza kukurupuka huko na kitu chake. Anakurupuka, hakuambii chochote. Anakurupuka huko na vitu vyake, anakurupuka. Yuko yani ndani ya moyo wake ana mahaba ya uhakika. Alafu sasa mbaya zaidi anakukuta wewe siku hiyo nayo upo kwenye mudi, yani uko kwenye abdala.
Maana sio mudi tena. Anakuta sasa yani uko kwenye ishu fulani hivi zimekuchanganya. Hapo anakuambia sikiliza, jiandae, kuna mahali nataka twende mara moja. Mwanamke kwa sababu tayari ameshakuta kwenye nani zake, ana ishu zake. Sasa wewe sasa unajua unazijua? Unazijua zile ishu zenu zile. Sasa yeye hajui. Unashangaa jibu. Kwa nini hujaniandaa toka asubuhi na simu yangu unayo? Na hapa tu imetokea umenitumia message, kwa nini usingeniambia mapema? Tayari anaanza. Hilo neno ni neno la kuvunja moyo kwa mwanaume. Siku nyingine harudi. Ndio wanawake wengi mnatoswagwa kwa namna hivyo na waume zenu. Mgeukie mwanamke uliye naye karibu, mwambie badilisha karata, uwe tayari kwa wakati ufaao na usiofaa. Maandiko yanasema mwanamke aliyeolewa yupo kwa ajili ya kumfurahisha mumewe. Hata kama ni kitu cha kipumbavu, wewe mfurahishe. Kwenye upumbavu ule ule huwa kunazaliwa vilivyo vizuri. Hiyo ndio siri. Sasa baki na nani yako tu. Vashti, Esther yupo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe cheka tu. Lakini nakuonyesha namna ambavyo iliathiri watu baadhi, na yameandikwa ili yawe mfano kwetu sisi tunaosoma. Siku hiyo Vashti akatumia ujumbe akakataa, akasema siji. Halafu hapo ameshatangaza mfalme, ameshawaambia wenzake. Wewe unafikiria atafichaje? Taarifa inakuja, wanasubiri Vashti. Mfalme anajitikisha tikisha ingalau apoteze. Msaidizi wake anamwambia, mzee, Vashti yuko wapi? Mzee, siku hizi umeweza kuwa na maneno ya uongo. Wewe si unaongea hapa? Akamwambia sikilizeni, nimwambie. Akawaita wale mashuhuri wale, akanao akamwambia sikilizeni, amekataa. Wale jamaa wakasema sikiliza mfalme. Mfalme hakumwacha Vashti kwa sababu alitaka kumwacha. Ni shinikizo la kabineti yake. Kama kuna mwanamke umeachwa, hukuachwa kwa sababu ya mume alikuwa anataka kukuacha. Ni shinikizo mawifi, ni shinikizo mama mkwe, mashangazi, rafiki, watu wa karibu. Ukimwona mtu anaacha, nyuma kuna watu wamempampa, wamemjaza upepo akajaa, alafu kajikuta tu anaenda, alafu hana mahala pa kwenda. Baadaye amebeba mabegi, huyo mabegi, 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 huyo kwao. Anakaa wiki ya kwanza, ule uwepo wa mume hauoni. Anachukua simu, anaangalia jina amemsave mumewe, si anajua mwenyewe amesave pale, anaandika message, akitaka kuituma anaifuta. Anakaa tena anaandika message, baadaye anawaza, anaifuta, anaacha simu. Anakaa, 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 wiki ya pili utaona ameshaanza, nimekukumbuka wewe, si umebeba begi wewe. Ukitoka mahala uwe na uhakika kuna mahala unakwenda, yaani kuna mahala pameshaandaliwa. Usitoke alafu ukaheng'enye, utakamatwa na ngebele. Na ndio maana leo unaona unaachana na huyu, halafu wakati bado hujapoa, uko hapo katikati, huna mwelekeo, anakuja mbaya kuliko mliyeachana. Mnaanza game, hao hao hao, anakupiga somersault. Unatoka pale, ndio ile misemo. Unajua hii misemo inatokea wanaume wote mbwa. Ushakusikia misemo eh? Ni watu ambao akili zao zilikuwa hazijui nini cha kufanya. Kwa wameukwa huko, halafu wanaongea neno la kipuuzi. Hamna mwanaume aliye mbwa, hayupo. Mwanaume ni mfano na sura ya Kristo. Sikiliza nikwambie, kama vile ambavyo Kristo ni kichwa cha kanisa, ndivyo ambavyo mwanaume ni kichwa cha Kristo. Haya maneno nayatoa wapi? Alafu unamkuta mtu ameokoka naye, utamkuta mle ndani wanaume wana mbwa. Alafu eti hajaolewa huyo, maana yake atakayekuwa naye ni mbwa. Kama umeolewa na mbwa, na wewe si ni mbwa, kwa sababu mbwa sio nao mbwa. Na mkizaa watoto tunazama mbwa vidogo. Achana misemo ya kishetani hii. Kuna maneno yanaachiliwa na shetani yanaingia ndani ya watu na wanaanza kuyazungumza, na uko mle ndani, wanaume wote mbwa. Maana yake na baba yako ni mbwa. Aha, kama baba yako ni mbwa, si amekuzaa wewe? Na wewe ni kambwa kadogo. Sema kwa jina la Yesu. Sema nakataa kujiingiza kwenye maneno yasiyofaa. Yakatae kama donda ndugu. Sio unakimbia mwana na wewe, nawe unamkuta mtu kabisa naye kwenye status yake ameweka naye wanaume wote mbwa. Kwenye status ya wewe. Mimi nikikuchungulia nikakuona kwenye status umeweka na kuitisha. Alafu nakwambia mimi mambo siyataki hapa kanisani. Kwa sababu sina sikambwa kadogo. Kwa sababu sina baba aliyekuzaa. Unaposema wanaume wote Mungu, maana yake na baba yako alikuwa mwanaume, sio mwanamke, ni mwanaume. Maana yake nawe ni mtoto wa mbwa, ni kambwa kadogo. Hatuhitaji nyumba ya injili inayobadilisha viumbwa vidogo. Tuko sawa sawa? Usicheke. Nakwambia haya mambo yapo. Kuna wakati mwingine unajikuta wewe unashindwa kupenya kwa sababu umejiwekea mwenyewe wewe uchafu. Lazima ubadilike. Biblia inasema ndio yako iwe ndio, sio yako iwe sio. Biblia inasema wale wapendao kuishi maisha atakuwa wataua kuishi maisha kujitakasa. Biblia inasema aliye mchafu azidi kujichafua, aliye mtakatifu azidi kujitakasa. Wewe unajichafua tena? Eti kwa sababu tu kuna mtu amekuuzi. Sasa kama amekuuzi, kwani wanaume wote amekuuzi? Simfuate yeye basi, yule rafiki yako ndo mzungumze kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unamwona Vashti akagoma, Ahasuero akashutumiwa na akaambiwa aache, kwa sababu hili jambo, huyu ni malkia, wake zetu wakilisikia hili jambo na sisi watatuzarau kule kwenye majimbo yetu. Mfalme aache, atafuta bikira mwingine, binti mwingine bikira, afanyeje? Uone. Mfalme akatangaza kuanzia leo Vashti sio malkia. Vashti akaachwa. Naamini Vashti alilia. Sawa, anaondoka kwenye mikono ya mfalme. Lakini time imefika, Esther iko mlangoni. Esther saa yake ya kuokoa Wayahudi ipo. Yaani kuna wakati mambo huwa yanachanganywa ili uachie ngazi halafu mwingine achukue ngazi. Na ndio maana asije akakudanganya mtu. Wengine wanashuka, wengine wanapanda. Wewe ukisema hivi, kuanzia leo na zila, sipigi drum tena, naondoka zangu. Sipigi keyboard tena, naondoka zangu. Simbishi praise tena, mmeniuzi, naondoka zangu. Maana yake kwanza hatulii. Yaani kama kuna mtu ambaye kwenye maeneo kama hayo nimeshapata theory, yaani nimeshapata somo la kutosha, shule ya kutosha. Nikikuona yani hata sikubembelezi. Nakwambia wow, go. Eti nitakuja eti wewe uko wapi siku hizi? Mbona huonekani? Kwani tumekufanya nini? Wewe, wewe, wewe. Hicho kitu hakipo. Kama ulishai kufanyiwa ni kule, sio hapa. Hapa ni moto wa kuotea kwingine. Njoo na mapembe marefu, kaa kwa utulivu na pembe zako. Usitusumbue na pembe zako. Oh, mimi nina pembe, nyinyi hamna. Oh, ona pembe.
Zangu zinaposukuma, sukuma uwezavyo, lakini heshimu mamlaka, heshimu watu, heshimu utaratibu. Kila nyumba ina utaratibu wake. Mimi siwezi kuja kwako nyumbani kwako wewe, alafu nikakaa kwenye meza nikaweka miguu yangu juu ya meza yako. Inawezekana tabia hiyo nyumbani kwangu, mimi nikaa nyumbani kwangu nikikaa kwenye kiti kwenye sofa yangu, miguu kwenye meza, alafu meza ya kulia na hamna shida. Sasa unaonaje lijitu linakuja tu nyumbani kwako, umeweka pale, limekaa kisebuleni kwenye makochi yako, alafu miguu yote imeweka juu ya meza. Alafu ukimwambia anasema ile nyumba hawana hata upendo, yaani hawana hata upendo kabisa, wanakaribia wageni, yaani kabisa hawakarimu wageni. Wewe tukarimu upumbavu au mimi nikukarimu kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukichomoka Mungu anainua kifaa. Haleluya. Yaani ukitoka Vashti, ukitoka Esther huyo. Mwambie mwenzako usilete mchezo. Kwa Bwana Yesu kuna watu wengi. Usilete mchezo kwa Bwana Yesu kuna watu wengi. Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Kwa Yesu usilete mchezo kwa Bwana Yesu. Unajifanya hujui wimbo. Kwa Yesu kuna watu wengi mzee. Hata mimi unaniona hapa, nikimlingia Jehova anaweka pembeni, anakuja mwingine hapa. Kwa hiyo ndio maana mimi na Yesu huwa hata kama amenikosea yeye, naambia Jesus forgive me. Sio wewe, hamna amenikosea kabisa, amenikosea kabisa. Yaani lazima haki itendeke. Haki na nani? Mwenye mamlaka na mamlaka tu aiseme. Asikudanganye mtu. Aliyeshika mpini ameshika mpini. Hata kama amekosea, kaa chonjo, utaliwa kichwa. Usijifanye hamna, amenionea, lazima haki itendeke. Na nani? Haki itendeke na nani? Kwa hiyo Esther akatokea pale. Kwa hiyo wakati Yusufu ameingia madaraka, ameingia ikulu akatafasiri. Kuna waziri mkuu amekaa tayari. Baada ya tafasiri, mfalme akasema hivi, kuanzia leo kijana, wewe ndio waziri mkuu. Ukumbuke hapa tayari waziri mkuu yupo, kwa sababu alikuwa amekaa na jopo lake. Unaona, waziri mkuu akafungasha makabrasha, akakabidhi kiti, akakabidhi ofisi, gari la ofisi, funguo ya ofisi, vifaa vya ofisi, majukumu ya ofisi, na akachukua nafasi kabisa. Huyu waziri mkuu hana hata kinyongo, akamwambia mzee mzima, alafu nika kijana kana miaka 30, alafu inawezekana lizee ndio alikuwa waziri mkuu, lizee la uhakika liko pale na limekaa siku nyingi na limekaa kwa manuizo na mazindiko, alafu kijana anaingia kwenye ofisi anakalia kiti. Ndipo ambapo natangaza kwa jina la Yesu 2023 ukalie kiti, nasema ukalie kiti kwa jina la Yesu. Na kuna watu watalazimika waondoke, wanyofoke ili wewe ukalie kiti. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nirudi kwenye topic yangu. Tunaona mwaka unaokuja wa 2023 utakuwa ni mwaka wa kula unono wa nchi. Sema kula unono wa nchi. Kuna unono. Hilo neno unono ndo nalitaka zaidi. Vingine hivyo za kubadilisha wewe mwenyewe, ukaweka unono, ukafyonza unono, ukala unono wa adui, yani ukala unono. Kuna watu wamejikusanyia mali, alafu Mungu akaweka mrija, ukaanza kuvuta mkiu, hazina za gizani na mali iliyofichwa mahala pa siri. Ukavuta mtu. Asali. Haina kuja vizuri. Nasikia utamu. Sasa usije ukawanda. Sawa eh? Afu ukamsahau Mungu wa wokovu wako. Kwa sababu Mungu akikuinua usisahau. Mara nyingi watu wakiinuliwa wanajisahau. Wanawanda. Unakuta wamekaa. Mimi ndio mimi. Mimi ni Shelas, ni mzee kiongozi. Wewe umeinuliwa tu. Aliyekuinua na kukupiga chini akakuwa mwingine. Kaa kwa adabu. Tuko sawa sawa. Hebu sema amen.
Hebu nirudie tena kusoma mstari wangu wa Zaburi 65 mstari wa 11. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Mapito yako yadondoza unono. Hebu sema mapito yangu 2023 yadondoze unono. Maana kuna unono utadondoka. Yaani kuna unono utatoka mahali ili wewe ule huo unono. Sasa mapito ili yadondoze unono lazima yanyooshwe. Lazima yanyooshwe. Hebu sema lazima yanyooshwe. Fungua kitabu cha Luka sura ya 3. Luka sura ya 3. Luka sura ya 3 mstari wa 4. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Yanyoosheni mapito yake. Mapito yakinyooshwa huwa yanadondoza unono. Tunamwona Yohana, yeye ni sauti ya mtu aliye nyikani, akipaza sauti akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Yaani akipita kuna unono anauachilia, lakini lazima mapito yake yanyooshwe. Kuna vitu lazima viwekwe sawa ili apite, kwa sababu anapopita huwa kuna unono unadondoka. Ina maana unono uko kwenye mapito ya mtu anapopita mtu, lakini kuna mahala anaweza asipite kwa sababu hapajasawazishwa, hapajanyooshwa. Panaponyooshwa anapita, akipita anaacha unono. 2023 Yesu Kristo aache unono kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye familia, kwa watoto wako, kwenye nyumba yako, kazini kwako na kwenye taifa lako na kanisa la Injili linalobadilisha, aache unono. Ukija hapa unachota unono, maisha yako yawe ya tofauti. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msemo au neno letu la mwaka, nyoosha mapito yako ili yadondoze unono. Huo ni wito, kila mmoja nyoosha mapito yako ili ule unono lazima unyooshe mapito yako. Maisha ya kona kona achana nayo, ujanja ujanja achana nao, kupiga ngawila achana navyo, kiburi achana nacho, uovu uovu achana nao, maneno ya husuda achana nayo. Usipoacha hutakula nini? Kwa hiyo lazima unyooshe mapito yako ili ule unono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema amen. Sema amen. Sema Bwana Yesu, niko tayari kupata maelekezo ambayo umeandaa leo kwa ajili yangu. Hebu naomba usimame kidogo, ujinyooshe. Nataka kutoa maelekezo sasa. Haya nilikuwa nakupa kukuonyesha kule tunakokwenda. Sasa hiki ni cha muhimu sana, kwa sababu ndicho ambacho kitakufanya sasa uanze kuyaona tuliyosema. Naomba ukae. Tunaanza upya. Ndio tunaanza sasa. Mwambie mwenzako tunaanza. Weka simu yako kwenye mkoba. Sio unaanza kutoa simu na soma soma message hapo. Weka simu kwenye mkoba ndio tunaanza sasa. Vizuri. Nataka nikuonyeshe au nikuelezee kwa habari ya vipaumbele vitatu ambavyo ukivizingatia hivyo kwenye maisha yako, sio tu 2023, lakini kwenye maisha yako yote na kila utaratibu wa maisha yako, ukivizingatia hivyo, nataka nikuambie kuna mahala Mungu atakuweka ambapo hakuna mtu atakaye kuondoa. Hakuna mtu atakaye kuondoa. Kwa hiyo andika vipaumbele vitatu. Nataka ujue jambo moja. Cha kwanza kabisa, mtu yeyote aliyefanikiwa Mtu yeyote aliyefanikiwa, yaani huyu mtu amefanikiwa, lazima awe na vipaumbele katika maisha yake. Kukosa vipaumbele katika maisha ni hatari sana, na ni jambo ambalo halipendezi hata kidogo, kwa sababu hutajulikana unaelekea wapi, hautajulikana wewe ni nani, hautasomeka. Maandiko yanasema, Mungu anamwambia Habakuki, iandike ile njozi yako ili watu wapate kuisoma kama maji. Hiyo ni Habakuki sura ya 2 ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema iandike njozi yako ili aisomaye apate kuisoma kama maji. It means hiyo ndoto si kwa ajili yako wewe, ukibaki nayo haiwezi kutimia hiyo ndoto, lakini kuna watu ambao wataitimiza hiyo ndoto, na ili waitimize hiyo ndoto lazima waione. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema iandike njozi yako katika vibao ili kila mtu aisomaye apate kuisoma kama maji, maana itatimia. Ikikawia ingoje, itafanya haraka kutimia, ila iandike katika vibao. Biblia inasema sisi ni barua inayosomwa na watu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo lazima usomeke. Wewe kama ni muumini, huwa unaenda kanisa lolote, sio lazima liwe tu hili hapa, kwa sababu najua wako wale watalii wa makanisa. Jifunze siku zote, unapoenda mahala pa kuabudu usomeke, ueleweke, ujulikane, usikae ukajificha ficha. Anayejificha ficha siku zote ni shetani. Asingependa watu wamjue, kwa sababu amefanya uhalifu mahali, na kwa sababu amefanya uhalifu mahali, anapokuja hapa amekimbia kule wanamtafuta. Kwa hiyo amekuja hapa ajifiche. Katika utaratibu wa nchi zote duniani, we kama raia wa Kenya ukaja Tanzania, lazima uwe na nini? Passport, uwe na document za uhamiaji, na unapita mahali wanakuscan, wanaona wako sawa, ingia kwenye nchi yetu. Wakiona weka hapo, kuna askari wa migration watakuchukua chemba kupeleka mahali. Ukimwona mtu amezamia katika nchi, amezamia tu, anaishi kule alikotoka, kwa hiyo amekuja kupata hifadhi, kujificha. Bwana Yesu asifiwe. 2023 hatuhitaji wazamiaji hapa. Tukiona usomeki tutakuita mchungaji. Sasa Mungu ndio uhuru watu kuabudu. Nani amekwambia kuna uhuru wa kuabudu kwa namna hiyo? Wewe ndio unatuondelea uhuru wa kuabudu kwa sababu hatukujui kama ni gaidi. Unakuja unajificha ficha tu hapa, uone yani upo upo tu, leo upo, kesho upo, kesho yani uko tu unasikia sungula. Ah, wewe. Sio tukufahamu. Sawa. Mtu anakuja, mzee wangu mchovu. Mtu anakuja nyumbani kwako na hajitambulishi. Si lazima ungejua alitoka wapi. Lazima umuulize, kijana umetoka wapi? Wazazi wako ni nani? Umetokea nchi gani? Huwezi kumchukua kama tukaa hapo, ukampa na godoro akalala na chakula ukala. Mama yangu kufanya hivyo? Lazima okay, utampa kwa sababu amekuja kula kwanza, afu ushakula nikuulize habari za utokako. Niambie kulikoni yaliyojiri, niambie. Ukimuuliza, sasa Mbona mmeanza na nyinyi? Wewe si umeogopa ni mtu wa Mungu, unahoji vitu vingi, kwani ni polisi? Wewe sikiliza, kabla polisi hajaja, mimi ni polisi namba 1. Usije ukaja tu kwangu, kumbe umekuja uletee msala, halafu kumbe umekuja na kuta asubuhi umejining'iza kwenye feni, halafu mnaingia kwenye ambush, polisi nahamia nyumbani kwangu, magazeti yanaanza kuongelea habari zangu. Mchungaji Adriano kanisani kwake kuna mtu amejinyonga. Wewe hiyo kitu haipo. Ukija hapa tunakuhoji. Sio nakuja tu hapa mchungaji, mimi sina mahali pa kukaa na mimi nihifadhi. Kuna mtu mmoja, kuna binti mmoja alikuja hapa Jumapili moja kama zimepita kama Jumapili kama 6 hivi. Alikuja hapa akakaa hapo, nikamcheki, nikaona ni mzazi kaka, mara anatoka, mara anaingia, mara anatoka, mara anaingia, anatoka, anaingia. Baada ya ibada nikamuuliza, vipi? Nikamwambia mimi nimekuja na mimi nisaidie mtumishi wa Bwana, mimi nimetokea siku ya kijijini, nimekuja hapa kumfanyia kazi, nilikuwa nafanya kazi za ndani. Sasa nilifika hapa, yule ambaye nilikuwa namfanyia kazi, si kimepanda kimeshuka, nikatoka pale nikaenda, kuna jamaa fulani hivi wakawa wamenihifadhi hapo mbele. Sasa nimekaa pale siku ya kwanza na siku ya pili, kuna jamaa mmoja ameinuka, alikuwa ananitakataka. Sasa alikuwa ananitakataka, akaanza tena maneno maneno, akaanza. Kwa hiyo akasema kama sitaki kukubaliana yeye basi nitoke. Nikamwambia sio ule nileta hapa ni mtu fulani. Akasema sikiliza, huyo mtu amewekwa na mtu hapa na kuchomea wewe na huyo mtu mwenzako. Mchungaji, nimekuja hapa naomba tu ingawa nikae hapa kanisani. Nikamwambia sikiliza, hapa wakai kabisa. Mchungaji, mbona hata huna huruma? Si mchungaji? Nikamwambia na huruma sana tu. Na huruma tu. Wala sio kama sina huruma, ila maelezo yako yananipa headache. Naona kuna kizunguzungu nakisikia, baadaye nasikia Kihindi, nasikia kizunguzungu, badala ya Kichina, baadaye mimi ni Msambaa, baadaye nisikia Kisambaa, ingawa ningesema ni mizimu ya kwetu ndio imeanza kuingia, nasikia Kichina China. Ngambia sikiliza, nenda kwa jamaa zako kule mkamalizane. Nikamwambia kwani mbona si wa kwenu? Na kwetu, si urudi kwenu. Ah, unajua bado natafuta kazi. Kama basi katafutie kule, hapa hatafutie hapa. Yaani uje ukae kanisani hapa tunafanya shughuli zako kama mdangaji. Alafu nasikia skendo kule. Wanafuga wa madangaji pale. Jamani. Unasikiaje? Wale jamaa wanaonikalia kooni wakasikia hivyo. Si wanatoka kabisa mbele wanasema unapotelea mbali. Sasa ni vizuri usomeke, mwambie mwenzako usomeke. Kwa hiyo lazima kuwe kuna vipaumbele. Vipaumbele vinakufanya usomeke, ueleweke kwenye familia, kwenye taasisi, kazini na mahala unapokaa. Tunajua kabisa, na ndiyo maana we kama ni mtoto wa familia hautoki tu tafikiri paka unaaga. Yaani Colin anachomoka tu hakwambii. Unajisikia wewe kama mzazi? Inawezekana kuna wazazi wengine ambao ni wastaarabu, yani ustaarabu mpaka umekuwa sasa sio ustaarabu tena, ni usalaba. Kwamba mimi watoto wasiwabani sana. Wewe watoto wabani, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Huko sio kulea watoto eti I love you sana, mpenda sana mwanangu, unajua. Kwa hiyo yani mimi chochote akitaka tunampa, yani akitaka chochote tu, mami naomba niende disco. Mwanangu nende disco siku hizi, lakini uende kule, lakini uwe makini wakati unaingia kwenye ile disco, wakati unacheza usio kanani ukaiga vya kule. Wewe umeshamfundisha kwenda kuiga. Wewe mtu anaenda kunywa, unaenda disco eti lakini ukienda kule lakini una nini tu, yani usio ukawa na boyfriend. Unawazeje? Hiyo ni tiketi tayari, kwa sababu kule atakutana na majamaa na wataanza kumpa nani ile nini maji baridi. Watapiga cha kwanza, akirudi kama changamoto. Nashangaa sikio na ule mtoto yani yuko walu. Yani hata namna ya kutembea yani tayari ushaharibu mtoto, lakini ufanye ulimruhusu aende.
Eti mpe kiwembe, kikimkata atajua mwenyewe. Sikupi kiwembe na akikukati. Sio akililia wembe mpe. Mistari gani? Mtoto akililia wembe mpe, mimi sikupi. Na nakupiga vibao vya uhakika na wembe sikupi. Kwa sababu najua madhara ya wembe. Unaweza kumkata wembe sawa. Sasa kama ni wembe ambao alitumia mtu mwingine, si ukimwi anao tena. Sasa hapo nini sasa? Eti akililia wembe mpe, una ukimwi sasa. Biashara imeishia hapo. Kwa hiyo lazima uwe na vipao mbele. Kipaumbele cha kwanza kwenye maisha ya mtu yeyote aliyefanikiwa na anayetaka kufanikiwa, kipao mbele cha kwanza Mungu. Hebu sema Mungu. Hebu sema Mungu. Lazima umfanye Mungu kuwa wa kwanza, vingine vinafuata. Sasa mtu mwenye Mungu huwa anapimwa na vitu. Kusema tu na Mungu haitoshi, ila tutakupima kama kweli una Mungu. Na ndiyo maana utaona baada ya mtu kuokoka lazima majaribu yafuate. Kwa nini majaribu yanakuja? Yanakuja kupima, are you serious? Umemwamini Yesu kweli? Na ndiyo maana hakuna wokovu usio na majaribu. Zile nyimbo za zamani zile, kwa Yesu tambalale, kwa Yesu tambalale, kwa Yesu tambalale, kwa Yesu hakuna milima, zile zikanseli, uongo tu. Kuna milima ya kukata na shoka. Yaani unaweza kujiuliza, ni kweli Yesu unanipenda au umenigaya? Atakwambia hivi, niko pamoja na wewe, usiogope, nitakusaidia. Hapo unapita kwenye waya. Anasema hivi, nakutengeneza ili uwe mtu wa kunifaa baadaye, kwa sababu kuna hatua au kuna kule mbele unakutana na majiant. Kwa hiyo kama hujatengenezwa, majiant yanakumeza. Na kutengeneza ile akitokea giant unammeza badala ya kumeza, bila kujali umbo lako ni dogo kiasi gani. Wewe unafikiri Daudi kama asingetengenezwa na Bwana ingekuwaje? Angemezwa na Goliati. Lakini wakati Bwana anamtengeneza, angalia ilikuwaje. Familia yake kwanza iko against na yeye. Amekataliwa. Na anapewa vikazi vya ajabu ajabu, chunga kondoo. Wakiona kwamba kumfanya achunge kondoo na asiende shule ni kumkomesha. Hey! Ndugu yangu, kama Mungu amekuchagua na amekusudia jambo kwenye maisha yako, nasema adui afanye afanyevyo, hawezi kuondoa ulichopewa na Bwana. Saa ikifika watakuona. Na mbaya zaidi, kula kusukumia ndiko unakutana Mungu. Daudi amekataliwa na kwao, na hata familia anakuja mtumishi wa Bwana, mtu wa heshima, anasema lete watoto wako wote hapa, nina dhabihu nitoe kwa Bwana. Hata huyo Daudi anachunga kondoo tu, ila wengine ndio wako pale. Kumbe Mungu anamtengeneza Daudi.
Amen.
Daudi kule anakutana dubu, Mungu anampa uwezo wa kumshinda dubu. Daudi kule anakutana na simba, anampa nguvu ya kumshinda simba. Kuna vitu hutavipata ukiwa umekaa na mama karibu hivi, I love you mommy, I love you mommy, I love you. Kuna wakati mwingine lazima mama akae mbali, lazima baba akae mbali. Unapokaa mbali, kuna dubu wanakuja wakifikiri uko peke yako. Waambie siko peke yangu, niko na mama, niko na baba, niko na Mungu wa mbinguni, niko na Roho Mtakatifu. Usiwaze uko peke yako. Mungu nimeachwa, niko peke. Hauko peke yako. Na ukiwa hivyo, sometimes shetani anasema acha nifanye mawindo wewe.
Haya sio mawindo, niko na baba. Ndugu anatokea anafanya mawindo, baba anaachilia nguvu, alafu wewe mwenyewe kwa hoga na hofu hujui kama baba yupo, unapanua makano ya simba, unamtoa mwanakondoo. Siku nyingine unamkamata simba, unapiga ngumi, anakufa, alafu unatokeza. Kumbe baba hajakuacha, ila amekupitisha tu ili kwamba ujifunze na utengenezwe uwe chombo kwa ajili ya kumua Goliati. Nasema kuna Goliati mbele, kabla hujamuua lazima uende jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo cha kwanza lazima una Mungu, na kuna vitu vya kupima una Mungu. Cha kwanza, muda wako, masaa 24 ya siku unayachoma wapi? Unakuwa na nani? Unakuwa wapi? Kile ambacho kwako ni kigumu kukiacha kinakukeep busy kiasi ambacho mpaka wewe unayesema I love you Jesus, nampenda Bwana, baba, raboshata, na machozi kabisa yakatoka mpaka machozi kabisa ya damu. Hiyo haisaidii. Lia mpaka machozi ya damu, lakini shetani atakupima. Je, muda uko tayari huu muda wako ukampa Mungu? Utaanza muda wangu nimpe Mungu, mimi niko kazini na hii kazi ndio inanifanya mimi nakaa hapa mjini. Sikiliza, kazi haikufanyi ukae hapa mjini. Tuko sasa. Kuna watu wamedanganyika eti kazi ndio inaniweka hapa mjini, kazi ndio inaniweka hapa mjini. Kazi inaweka mjini wewe? Una uhakika? Kazi ipi? Hii biashara yangu ndio inaniweka mjini hapa, biashara yangu mimi ndio inaniweka mjini hapa, nalipa kodi za watoto shule. Sasa mnataka kwani mtalipa nauli? Kwani mtalipa kodi za watoto shule? Mtalipia kodi ya nyumba? Sikiliza, hatuongei mambo ya ni maneno ya mtu ambaye hajui mwelekeo. Kazi haikufanyi uishi. Kazi haikufanyi watoto waende shule. Kazi haikufanyi ulipe kodi ya nyumba. Mungu ni provider. Ana uwezo kutengeneza njia pasipo na njia kama ukimheshimu. Anasema ukiniheshimu baba yangu atakuheshimu. Sasa just imagine Rais Samia anakuheshimu, alafu akakutembelea mahala unapokaa, akakuona unalala kwenye yaani hata huwezi kusema ni godoro, unalala kwenye mbavu za Mungu, yaani kwenye matandiko. Nikuangalia sema sasa, huyu yule ambaye mimi ninaona kabisa na mheshimu kabisa. Hapana kabisa. Kwa nini unakaa hivi? Maisha kwa asikiliza. Hebu piga mahesabu. Ni gani na gani unahitaji? Kwambia moja mbili tatu, chukua fedha hii. Anaingia kwenye mkoba wake pia view, anatoa. Chukua hii milioni 1 kwanza hii, ingawa ukafanya vitu, sitaki kuona unakaa kwenye maeneo haya. Sasa nakuheshimu sana. Na mtu yote unayemheshimu uko tayari kumpeleka mbele ya watu wako unaoheshimu. Sidhani kama wewe una mtu unamheshimu halafu unaweza kumchukua vile alivyo ukampeleka kwa watu wako. Hicho kitu hakipo, kwa sababu atakufunjia hadhi. Halafu utajifunjia hadhi. Kuna watu watakuelewa. Ndivyo Mungu yuko hivyo. Mungu ukimheshimu na wewe anakuheshimisha. Kuna mambo atayafanya kwa sababu umempa cha kwanza, umempa priority, umempa nafasi ya kwanza, na yeye lazima ahakikishe mambo yako yananyoka. Hiyo ndio faida. Kwa cha kwanza, muda wako. Ukisema na Mungu, sio tu kusema na Mungu, muda. Muda wako unapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, moyo wako uko wapi? Unaweza kuwa unasema nampenda Mungu, lakini uko mbali naye. Biblia inasema wananiita Bwana Bwana, ila mioyo yao iko mbali nami. Moyo wako uko wapi?
Mimi nakwambia moyo wako ukiwa kwenye kazi utaipenda kazi. Moyo wako ukiwa mahali, huwezi kukauka pale mahala ulipo, kwa sababu ndipo moyo wako ulipo. Maandiko yasema ilipo hazina ya mtu ndipo na moyo wake ulipo. Muulize mwenzako, moyo wako uko wapi? Kuna wengine hapa mioyo yao ameweka rehani, uko na mtu mahali. Kila ukikaa unamwaza tu yeye. Sijui amekula. Manake yeye ana nafasi kubwa sana. Sikiliza, sijasema kwamba usimpende yule. Sasa kila mmoja hapa kuna kwake anampenda. Ndio tunasabiri. Sabini hataki. Kila mmoja mtu anampenda. Siongelee vibaya. Tatizo lako wewe kilichokujaa ni kitu kibaya. Siongelee huko. Yaani nakwenda kule niko. Lakini kuna mahala, kuna mwingine ni moyo wake kwa mtoto wake wa kike. Mgusi. Mtoto wangu usiguse, usimgusie mtoto. Ukimgusa kitovu kinavuta. Ukiona hivyo maana yake moyo wako kwa mtoto. Sasa ngoja siku afa. Anaishiwa na nguvu kabisa. Hata kuzima. Mimi jamani nitakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani wapi tena mama? Nitajificha wapi mimi jamani? Huyu ndiye alikuwa rafiki yangu. Sijawahi kusikia wamama wakilia kwenye misiba. Ukienda kuna mambo unakuta watu wanalia, oh, huyu jamani, nitamfuata nani sasa tena? Nani nitalia naye shida zangu mimi sasa? Huyu ndiye alikuwa ananielewa. Nikiwa na hiki tu nikimwambia tu, hey, Mungu wewe umenitenda Mungu wewe. Yaani Mungu namwacha unalia vitu vya ajabu. Unaona shida za wanadamu sasa, kwamba mioyo mingi ya wanadamu haipo kwa Mungu, ipo kwa wanadamu ambao ni majani, ambao leo wapo kesho hawapo. Na hii ndiyo maana utamwona mtu akija kanisani, kuna mtu hamuoni, mbona si fulani simuone? Kama wewe hayupo na mimi sipo. Hiyo ni hatari kubwa. Ukimwona mtu anayemhurumia, yaani kumbe wewe siku zote mwenzetu, kumbe unaabudu mtu. Mimi nafikiri unaabudu Jehova. Kumbe umekaa na sisi siku zote tunakuona wewe ni mzuri, mzuri wa kanisani, una adabu nzuri, lelelelelele, lakini kumbe unaabudu mtu. Hayupo na mimi sipo. Nilipokuwa namuona pale nilikuwa najisikia vizuri. Nilikuwa kabisa nikimuona kabisa pale najisikia vizuri. Lazima utuambie hiyo kujisikia vizuri ni ipi? Haya mambo yapo, asikwambie mtu, haya mambo yapo. Ni wewe tu ndio unajifanya nunda, lakini haya mambo yapo. Kwa hiyo moyo wako kinapimwa utakuwa wapi. Lazima moyo wako ukabidhi kwa Bwana. Mungu awe na moyo wako. Na after all Mungu akiwa na moyo wako unakuwa safe. Ila yule uliyempa moyo yule, siku akikuumiza na vidonge vinakuhusu. Kamba za kudu za kufugia ng'ombe zinakuhusu. Namkuta mtu amejitundika pale. Nini? Kaachwa na nani? Na bibi wake. Ina maana kuna mtu mwingine ni huyo tu. Yaani mpaka mama yako sawa, baba yako okay. Sawa, hao watu wengine Mungu ni na yaani huna tumaini jingine. Ah, mimi sina tumaini jingine. Tumaini yangu alikuwa yeye. Aise, wewe umeliwa na mchanga na nondo na umekwisha kabisa. Najaribu kuonyesha hivi ili uanze kujipanga vizuri. Na hivi vitu huwa vinakwenda taratibu. Hamisha mapenzi ya moyo wako kwa Mungu. Wanadamu iwe asilimia ndogo, ila Mungu 100. Leo hii hapa kama nimeamka asubuhi, mume wangu ametangaza kuanzia leo na kuacha, sikati tamaa, nitalia kwa sababu nikuzoea. Nitalia, Utajifuta machozi. Alafu baadaye Biblia yako iko wapi? Hii hapa. Ah, okay, kanisa. Bwana, hilo uliyenipa amesepa. Alafu atakwambia namna alivyosepa. Hapa atakwambia usiwe na wasiwasi. Wewe alikuwa mwiba kwako, acha asepe. Kaa hapa, usengeze maisha. Maisha yanaendelea. Unanawiri, unanepa. Sio unakonda. Watu wote wanaona wabaya. Eti kwa sababu umeachwa na mdudu mmoja. Ilikuwa mbingu imekuacha hapo sawa. Mbingu kuacha ndio ulia galagala. Kwa sababu mbingu ni kila kitu. Lakini wengine hao eti oh, tunakuacha, tunakuacha. Naniacha. Kwani wakati nimesimama ulikuwepo? Si haukuwepo? Sinajua tu unaondoka sasa, muda wako ushapita. Lakini kuna ambaye nimesimama naye, kama ambavyo alikuleta wewe ataleta mwingine. Full stop. Na mtu ukiwa hivyo umepevuka na unaendelea kusonga mbele. Inawezekana ulikuwa na wateja wanakuja na wakapotea. Mwamini Mungu akupe wateja wengine. Sio unaweza kuumia, jamani, wateja wote wameondoka, itakuwaje, nitaishije hapa mjini? Anza kuangalia namna nyingine ambayo Mungu ataleta wateja wengine. Sasa wakimchukua na Mungu hapo ndio sawa. Lakini mchukua Mungu umemwacha, Yesu umemwacha, Roho Mtakatifu umemwacha, damu ya Yesu, jina la Mungu. Ah, basi sawa. Nyinyi ende kanisalimieni kule. Alafu utaanza kuona Mungu ataanza upya. Kwa hiyo moyo wako, mwambie mwalimu wako moyo wako. Kwa hiyo mtu aliye na Mungu anapimwa, cha kwanza muda wake, cha pili moyo wake, cha tatu fedha yake. Fedha yake. Fedha yake au fedha inaweza sio yako, kwa sababu of course hakuna mtu mwenye fedha. Fedha ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio maana imeandikwa pale. Ah, mmenunua hela yangu hapa, muulize kuna picha yako pale? Ile si picha wenyewe. Eti nani kamchukulia hela yangu? Mimi hela yangu, wewe sio yako ile. Iangalie, isome vizuri pale. Ukisoma ile sio yako. Imepita tu mkononi mwako. Inaweza kuondoka yaani kwa Mungu. Na ndio maana usiwe na wasiwasi. Kuna mtu anaweza kuwa nayo, mwambie hivi ni zamu yako. Zamu yangu inakuja, itatoka kwako itakuja kwangu. Sio na wasiwasi. Unaelewa eh? Usiwe na wasiwasi. Hata kama leo haipo, sio haina mtu. Ile haijaandikwa chapa ya mtu eti ni ya Debora, ina sura ya Debora. Ah, Debora ukicheza nayo vibaya itahama. Itakuja kwangu. Na mimi naye nikicheza nayo vibaya itahama. Na ndio maana ikija kwako wewe ipeleke kwa Yesu. Unapopeleka kwa Yesu maana yake inadhibitiwa. Alafu inaendelea kupita kwako kwa sababu imejiconnect na Yesu. Kwa hiyo fedha isije ikawa ndiyo chanzo kikuu cha kumsaliti Yesu. Kuna watu wanamsaliti Mungu kwa sababu ya fedha. Huwezi kuona kanisani anatafuta fedha. Yuko tayari kuua kisa fedha. Yuko tayari kuuza uzalio wake wa kwanza kisa fedha. Kwa hiyo fedha ndio inapima kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kipaumbele cha pili, kipaumbele cha pili, bosi. Sema bosi. Ninapoongelea bosi, ninaongelea kile kitu ambacho kinakupa mahitaji yako ya kimwili. Kuna wengine bosi wako wewe sio Mhindi, bosi wako wewe sio Mpemba, bosi wako wewe sio Mchaga, bosi wako wewe sio Mzee Juma, bosi wako wewe ni kampuni yako, ni biashara yako, ni ile kazi unaoifanya ambayo mwisho wa siku jioni inakuingizia kipato. Lazima uipe kipaumbele. Kuna watu wanadharau vitu vya kwao, wana admire vitu vya wenzao. Kwa hiyo kile kitu kitunze.
Kile kitu ambacho ndicho kinakuingizia kipato. Kwa mfano, mimi kazi yangu inayoniingizia kipato ni kupiga piga hizi kelele hizi, hizi sauti hizi. Yaani mimi ofisi yangu ni koo. Siku koo likisema keche, hamna kitu hapo. Takuwa tunaangaliana tu. Zadomi, yani hata siwezi kuambia, nakwambia kwa ishara tu. Au niandike mahali. Biashara inaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio ambayo inanifanya maisha yangu mimi inakwenda. Kila mmoja na kitu ambacho kinamfanya. Mwingine na biashara yake ya uji. Kuna mtu anaweza kudharau hiyo biashara yako. Mwambie kaa mbali nami. Hii ndio inanifanya navaa. Yaani hizi nguo zinazonivaa, nyumba ninayokaa kodi yake naitoa hapa. Usipokuwa na kazi, usipoheshimu kazi yako, utakuwa una mahali ambapo sio sahihi. Ndicho mahala ambapo utakuwa unaenda unahemea. Na ukishakuwa hivyo, wewe utaburuzwa. Utakuwa mkata majani, mkata manyoya. Yaani yule jamaa ambaye anakulisha, yule jamaa ambaye anafanya mambo yako yaende sawa, akikwambia chochote hata cha dhambi utafanya. Hapo ndipo watu Mungu wanaanza kumwacha. Biblia inasema hivi, fanya kazi yako kwa mikono yako mwenyewe, ule chakula chako. Hakuna kitu kina raha kama ambavyo umeenda kwenye kibarua umehenyeka, halafu umetoka umepata 10,000 yako hapa, halafu unaenda gengeni au unaenda mahali kwenye kikefu unakaa pale, halafu unaagiza. Kwanza hata namna ya kutumia hiyo hela hauitumii hovyo, kwa sababu umeipata kwa nini? Kwa jasho. Maandiko yamesema si fanya kazi na si. Maandiko yamesema fanya kazi kwa jasho, utakula kwa jasho yako. Na kile kitu kina heshima sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuja kugundua hayo miaka iliyopita, nikasema nakataa kuwa tegemezi, naamua kusimama na kidogo nilicho nacho kile kile. Najua Mungu atakachonipa ndicho amenijalia siku hiyo. Cha msingi ni namna ya kukitumia. Sio ukipata unatumia vyote. Kwa nini natumia vyote? Si unajua jamaa atakupa. Si unajua kuna mahali utampigia mtu simu. Acha kuishi maisha ya namna hiyo. Hayo ni maisha ambayo hayana mwelekeo. Na watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu wana maisha ya namna hiyo. Fanya kazi ya kwako, na ile kazi ya kwako iheshimu. Ile kazi ya kwako ione kwamba mtu asidharau, asiingie mtu akaleta ovyo ovyo pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado hiyo kazi ufanye, usimpende nani? Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ufanye kazi. Kwa hiyo bosi wako ninayezungumza, sitaki niweke alama kwamba kuna mtu mahala fulani amekuajiri. Kile ambacho kinakupa kipato, huyo ndio bosi wako. Lazima uweke kipaumbele. Kuna vitu ambavyo si vya muhimu, acha navyo. Fanya vitu vya muhimu. Inawezekana wewe Mungu amekuinua, kuna mahala amekuweka. Na hapo mahala alipokuweka ndiko ambapo ingalau hata zinaweza kuwa sio hela nyingi sana, lakini kuna shilingi wote zinazita chenji. Tunaita vijihela vyenu. Eti vijihela vyenu. Wewe unacho. Heshimu kile ambacho mtu anakupa, hata kama ni kidogo. Uwe na moyo wa shukrani. Kuna watu akipewa hata kile kidogo, kuna wenzako anakitafuta hicho kidogo hakipati. Na hata huyo anayekupa sio kwamba hakipendi, anakipenda. Wakati mwingine anajinyima anakupa wewe. Heshimu hiyo kazi. Mungu akikuweka kwenye kazi, heshimu hiyo kazi. Ifanye kwa moyo, uwe na bidii, isiharibike mkononi mwako.
Lakini ukimwona mtu haheshimu, leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho kutwa yuko pale, huwezi kuona maendeleo yote. Leo umefungua, kesho hujafungua. Afu aisee, biashara ni ngumu. Ngumu kivipi? Kaa kwa utulivu pale ambapo ndipo ambapo Mungu anatengeneza mkate wako wa kila siku. Cha tatu, kipaumbele, familia. Ninapoongelea familia, naenda kwa upana zaidi. Familia haimaanishi tu wale ambao uko nao nyumbani kwenu. Lazima swala kifamilia lipe kipaumbele. Kwa mfano, nitoe mfano kwa habari ya Adonai. Adonai wao ni familia ya Adonai, kazi yao ni kumwimbia Mungu. Hiyo ni familia tena. Lazima panahusu mambo ya Adonai, lazima utoe kipaumbele. Na kipaumbele maana yake nini? Uko tayari kukata muda wa kitu chokuwa unakifanya ukaenda kwenye kitu kinachohusu familia. Nisikilize. Ndiyo maana kwa mfano leo hii ukiitwa kijijini kwenu, familia kila, si unaomba ruhusa kazini? Si unaomba ruhusa kazini wewe? Naenda wapi? Kuna kikao cha ndugu cha familia, naenda kukaa. Unaweza kudanganya mpaka kazini ukasema hivi, unaenda kwa daktari kabisa na kuandikia kabisa ulikuwa mgonjwa, unahitaji mapumziko ya siku 7. Unapeleka. Na ni uongo, huumwi. Ili tu uende wapi? Cha familia. Wewe kwenye mambo ya Mungu hauko tayari kufanya hivyo. Kwa lazima familia iwe kipaumbele. Kati ya vitu vitatu, familia ni muhimu. Kuna watu huko pamoja na wao, kuna jambo la kukaa kuzungumza. Wewe usiwe kila siku ni absent, absent, kila siku uzuru, kila siku huishi sababu. Leo unakuja na hii, kesho unakuja na ile, kesho na hii, kesho na ile. Wewe unaonekana sio mmoja wa nini? Familia imekaa, kuna jambo hauonekani, familia inakutenga. Mimi nilikwambia hapo nyuma, mimi nilikuwa mtolo mzuri kwenye vitu vya kifamilia, yaani mambo ya kifamilia ya sio kimetokea leo lazima uende Tanga, kimetokea leo elelele, kimetokea leo lazima uende. Mimi nilikuwa siendi na mute. Wakacharuka wazee, kinakaa kikao hiki, kinatoka kinakaa hiki, kinatoka kinakaa hiki, mpaka ikafika mahali kaambiwa nimeshindikana. Wakaniambia, Adriano, ukipata tatizo hautatuona. Nikamwambia sawa, ila nikamwambia naombeni kabla mjanihukumu, naombeni mnisikilize. Wakaniita kwenye kikao, nikakaa pale. Kaambia wewe, kila kitokea jambo likitokea tu la kifamilia, wewe muonekano, yaani wewe haupo kabisa. Tuambie, una familia nyingine? Sasa unajua lazima una hekima. Jibu ninalo. Jibu la kuambia ninayo nyingine ninalo, ila lazima ufanye ongezee kidogo, kwa sababu Yesu aishawahi kutafutwa mama yake na ndugu zake. Alafu anahubiri mbele pale, ametulia, anapiga gospel, kinyago kikaja kwenye meza, Petro amekiweka pale, alafu mwanaume akakisoma, kimeandikwa hivi: baba yako na mama yako na ndugu zako wako pale nje wanakutafuta. Alafu cha ajabu, Yesu ambapo hana hekima kwenye mambo ya namna, akapasukia madhabahuni. Unajisikiaje kama mzazi? Akapasukia madhabahuni, akasema, sikieni ninyi wote mliapa, iwe mfano na iwe fundisho. Mama yangu na baba yangu ni ndugu zangu ni wakina nani? Ni wale wanaofanya nini? Wanaosikiliza na kuyafanya mapenzi ya baba yangu. Mariamu, Yusufu, Yose, Pamoja na ndugu zake wengine wakaenda. Sasa jamani, tukasema hao nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikakaa hapa nikamwambia, sikilizeni, unajua mimi ni kuhani wa familia. Mimi nimeokoka, afu mimi ni mtumishi wa Mungu namtumikia Mungu. Unajua kazi sasa tutumishi. Sasa bahati nzuri kwenye kikao hicho alikuwepo babangu mdogo, naye amesoma theolojia, lakini kanisa la Anglikana. Kwa hiyo akamtumikia Mungu kwa muda fulani afu akaacha. Nikampoint sasa msiko mzima kwa sababu si yumo. Si kuna mtu pale ambaye alishapita humo. Nikamwambia baba mdogo, nikuulize swali. Wakati wewe umekuwa wewe ni padri wa Anglikana, majukumu ya kikanisa uliokuwa umepewa yalikuwa yanakupa muda kuhudhuria vitu vingine? Akasema hapana. Kuna wakati mwingine nabanwa kiasi ambacho nashindwa kufanya majukumu mengine. Nikamwambia sababu niwie radhi, mimi sio kwamba sipendi na sitaki, natamani sana. Na ndio maana siku ambayo sina majukumu huwa nakujaga, sijagi jamani, nakujaga. Mchango wangu mimi huwa sitoagi, unatoaga. Sasa nyie mnataka ili nije hapo ili weje? Agenda yenu ni nini? Baadaye akasema tumekuelewa mdogo mzee, tumekuelewa bwana mdogo, tumekuelewa. Mpaka leo hawanisumbui. Ikitokea sasa tu hivi utakuja wewe? Umetokea msiba juzi juzi tu, kuna babangu mdogo amefariki, ni juzi tu. Babangu akanitumia message nikamwambia, kuna msiba umetokea, tunazika siku fulani na siku fulani, lakini mimi najua una majukumu, wewe ni mchungaji na majukumu. Kwa hiyo utaangalia angalia kama utakuja. Nikamwambia sasa hivi wiki ilikuwa ni wiki ya mfungo. Nikamwambia na wiki ambayo yani siwezi kuondoka kabisa, lakini ikiisha nitakuja. Yaani ikiisha nitakuja. Wao wenyewe wameshaanza kuelewa, kwa hiyo wanaongea, unaweza kuangalia kama unaweza, najua unaweza kuwa na majukumu, kama yajakubana sana utakuja, kama yamekubana sana wewe tunaweza kutuma tuka mchango kako hapa afu utakuja siku nyingine. Najua ameshanielewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya familia lazima uyape kipaumbele. Sasa mambo nayoongea mimi ya kifamilia, siongelei kwenda kuchinja migombani. Mchungaji amesema mambo ya kifamilia, wakiniita kupalia makaburi lazima niende. Huko ni huko unipati. Na hapo ndipo ambapo tulikuwa tunachengana wazee wangu. Kuna mavitu yao wanataka mimi na huko siji. Kwenye mambo ya msingi mkitaka nitakuja, haya siji. Umejitenga na familia? Sijajitenga. Una familia nyingine? Na mezea mate. Sisemi ndio wala hapana. Naambia sasa mbona mnaenda huko? Kwa sababu najua kule wanakwenda wanakukamata. Mimi nishatoka kule. Kwa hiyo siongelei mambo hayo ukasema mchungaji Adriano amesema nianze kujikipu busy na mambo ya kwenda kuabudu mizimu. Naongelea vitu vya msingi ambavyo vinajenga na vina uhai na kuleta ustawi. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie niweke vipaumbele katika maisha yangu vitakavyonisaidia maisha yangu niweze kupiga hatua na kufika pale ulipokusudia. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi tena kwa Bwana Yesu. Naomba niishie hapo kwa leo. Naomba kila mmoja sasa weka kalamu yako, daftari lako, Biblia yako, usimame. Nataka niishie hapo. Raposhatarabashuta. Nataka tuimbe wimbo huu tena ambao tuliimba asubuhi.